Anaonja mchuzi. Huu tayari dadangu.
Heri uwe tayari akaandaliwe. Maswali yake mengi yananitia presha. Mara mbona.
Sasa yatakoma. Uliponiita nilijua umeshinikizwa kweli.
Ninashukuru kuwa ulinisikiliza niliposhtakia kwako.
Wanawake ni kufaana.
Ninajua nimekupagaza mzigo wangu. Bila wewe sijui maskini mwenzio ningeyapanganya vipi. Maji yangezidi unga nikabaki kuchekwa.
Mungu hamwachi mja wake, maana ni shahidi wa yote.
Ila moyo daima hauishi dukuduku.
Akichukua sufuria na kuibandika. Kawaida ya moyo hiyo, lakini nakujuzu uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani.
Japo nyingine hufanya nywele zikasimame hata kwa kuiwaza tu.
Dadangu, kila limfikalo mwanangu, dadangu, kila limfikalo mwanadamu ni mpango wa Manani. Wenye vinywa vichafu usiku watalala. Hapana haja ya kusisimkwa na malaika.
Kweli, awali nilifanya mambo mpaka nilipoona ninautesa moyo wangu. Nayo maradhi haya yalipobisha, daktari akanishauri nisiatie machungu moyoni.
Huko ndiko kuvumilia hasa. Tazama faraja ilivyoalika kwako sasa.
Anatabasamu. Faraja, faraja gani dada na maradhi haya?
Maradhi si hoja, yenyewe yamekuja wakati wake bora. Angetokea jana ile, leo hii tusingekuwa na la kusema. Mungu mwenyewe atakuhifadhi na kukusitiri.
Amina. Kwa hilo ninashukuru. Maradhi haya yangenisibu hiyo jana, leo nisingekuwepo.
Ninaamini utapona. Hospitali hiyo aliyokupeleka Neema, ninasikia ina wataalamu hodari. Wanasema ina madaktari waliomakinika sana.
Kweli wanajitahidi. Mwenyewe nilipotoka hapa mara ile ya kwanza nilikuwa kibaobao mwiko wa pilau. Upepo kiasi tu ungeniumbisha kama jani kavu wakati wa kifuko.
Ulikuwa umelegea parafujo za mwili.
Ninakwambia,
Gangaganga hizi zimekurejeshea tumaini.
aliyesema mwanao ndiye mwokozi wako siku za shida hakukosea.
Ni kama akiba isiyooza, bora tu akiba hiyo ni nzuri.
Mimi ninashukuru kwa hawa alionipa Mungu. Nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukrani. Kimya. Dina, nimesema sana na kutukanwa kwa sababu ya hawa wasichana wangu. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faraghani, si makanisani, si magengeni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika moyoni. Hata nikiita nitaondoka nikiwa nimeridhika. Anatokwa machozi.
Usilie dada, wala huko kuitwa usikutilie maanani.
Machozi yatakosaje kutoka?
Kweli ni kawaida, wakati mwingine ya huzuni.
Kwa sauti ya juu inayoonyesha furaha, wakati mwingine ya furaha dada.
Hapo basi, mimi nakwambia kilichobaki ni kitanda kupata mkeka.
Mola akiridhia.
Amesharidhia dadangu. Dina anatambua kuwa maji sufuriani yanachemka. Ala, kumbe yamechemka kitambo, hata sina habari.
Ni kawaida kupitiliwa wakutanapo wandani. Kimya. Ninajua sasa karibu atarudi.
Anaanza kupika. Hivi amekwenda wapi?
Hakusema, ameondoka tu. Alikuwa amekuja kutoka huko kwa wenziwe kupata chochote, lakini akapata mwenyewe nilivyo hoi, hata jiko halijaona kiberiti. Ilivyo desturi ya wanaume wetu. Naye akataka kujua kwa nini sikumwandalia chochote.
Haoni hali yako?
Anaona, lakini ninafikiri malezi na makuzi yanamtuma hivyo.
Wanaume wetu hawa hawawezi hata kusaidia kupiga makasi ya chombo kinapopungukiwa upepo.
Afadhali cha kukosa upepo, hata cha kukumbwa na dhoruba, lao ni kukitazama tu.
Wote wanacheka. Wakati mwingine ndio, wakati mwingine ninashindwa kuwaelewa.
Wenyewe tumewafanya hivyo. Mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo, na sisi hivi tulivyo. Kazi zote za nyumbani ni zetu, yaani ni kwake mtu, lakini hajui hata chumvi inapowekwa. Wanacheka. Yeye anajua sebuleni, msalani na chumba cha kulala. Haya yasiyotarajiwa yajapo tayari mtu ana kilema kikubwa japo mzima viungo vyote. Anaishi kuwa mgeni wa mambo mengi kwake nyumbani. Tufanye nini? Wenyewe tutasukumana hivyo hivyo.
Hata akifanya atafanya dahari.
Kwa maana si mazoea. Mazoea hujenga wepesi wa jambo.
Sijui tufanye nini?
Utafanya nini mwenzangu? Dunia ikijua anakusaidia jikoni itasema unashusha hadhi yake, na kwa mizani ya jamii utakuwa unajivulia nguo.
Do, njia panda kweli.
Hata sijui atafanyaje nikirudi kliniki.
Unarudi lini?
Ninaondoka kesho.
Mara hii hujanituma kukatia tikiti kwa mzaha, au utakwenda kwa ndege?
Anacheka. Ndege itoke wapi?
Kwa mzaha, kama una tikiti mpaka sasa lazima una namna, labda kwa meli. Siku hizi ninasikia wameendelea sana, hata wametengeneza magari yatembeayo hewani. Huenda wamebuni meli iendayo nchi kavu. Wanacheka.
Neema amesema atanifuata huku yeye mwenyewe.
Ninasikia ana gari lake siku hizi.
Mungu amembariki.
Akionyesha kwa mkono, ana kigari kidogo hivi.
Anamtazama huku anaongeza kuni na kuchochea moto. Analipeleka mwenyewe, analipeleka mwenyewe huko jijini?
Mwenyewe. Kote kote.
Ninasikia jiji lina watu wengi, magari mengi, barabara nyingi, majengo makubwa makubwa tena mengi. Wanasema ukiwa mgeni ni kama msafiri jangwani.
Mji na hekaheka zake unachanganya, nyuma kunafanana na mbele.
Ala, ninasikia madereva hodari watokao hapa wakifika jijini usalimu amri. Ajabu basi kwamba mtoto wetu amelivijari na kulielewa jiji. Kweli mwanamke ni kujiamini. Moshi umeongezeka na kumfanya Sara kuanza kukohoa.
Anainuka, samahani, anatoka nje.
Pole, ninakusababishia taabu kwa hizi kuni mbichi. Maskini.
Taratibu taa zinazima, giza.
Vizuri.